Miaka mingi sana amenilea na bado anaendelea kunilea kwenye industry, japokuwa najua ana shughuli nyingi sana mzee wangu. Nunua milioni 3 sio hela nyingi sana, lakini pia ni hela nyingi kwa yeah.
Milioni 3. Irene Uwoya?
Irene Uwoya nampenda sana.
Ni kitu gani ambacho watu wakijui kwa ngoma Nagwa?
Waamini tu kwamba Nagwa sio mtu mbaya.
Kwa za ukabaji.
Sasa hapo wenyewe
Leo nimekutana pia na Nagwa hapa kwenye usiku wa kumpa pongezi Fela, diwani wa kata Kilungule, lakini meneja wa muda mrefu, ana manage wasanii wengi sana, amewasaidia wasanii wengi. Nagwa, ni vipi?
bwana ni poa.
Hongera sana kwa kuwepo hapa.
Asante sana.
Kipi ambacho kimekuvutia sana ukasema leo mimi sikosi kwenda kumpongeza mkubwa?
No, ni mzee wangu wa miaka mingi sana. Amenilea na bado anaendelea kunilea kwenye industry, japokuwa najua ana shughuli nyingi sana mzee wangu.
Unakumbuka ni kipindi gani ulianza kumfahamu Said Fella?
Nakumbuka long time kabla ya kuwa diwani pia. Yeah, kabla ya kuwa diwani na anaenda kuwa diwani na sisi ndo tulikuwa nyuma tunamsupport.
Nagwa ana maendeleo, kapiga sana hatua hadi meno yake ni madini. Ni shilingi ngapi ya meno?
Sina maendeleo lakini Mungu amenibariki. Namshukuru Mungu nimepiga hatua kidogo, sio sana. Meno nimenunua milioni 3, sio hela nyingi sana lakini pia ni hela nyingi kwa yeah.
Milioni 3. Meno tu.
Yeah.
Na kipini je?
Kipindi buku jelo baridi tinta, sisi watu wa kujishaua.
Vipi kuhusiana na hereni ulizovaa?
Elini zangu si ndio hizo hizo tunacheza kwenye buku jelo, buku mbili, buku tatu, shindelo. Babude, mbona unajamba tena?
Mawani yamekuwaje?
Kawaida tu mawani. Maana unadondoka tuna mwanangu shilingi 25, 30, 40 poa.
Maisha ya Nagwa ni ya kisela sana. Ukimuona kwenye movie ni msela, lakini ukutana naye kawaida pia ni msela. Ndio maisha yako halisi ambayo unacheza kwenye movie ya Kazamoyo.
Kwani hivi ni msela mimi? Ulivyoniona hivi Gabi, mimi ni msela?
Wewe unajionaje?
Hamna, mimi ni mtu wa kawaida. Mbona niko simple tu kawaida, ni msanii ya.
Kuna mtu ashawahi kukimbia baada ya kukuona tu akaona mwamba ndio yule yule wa kwenye Kazamoyo?
Ya kabisa. Sio mara moja, mara tano kama yani zaidi ya mara tano watu wananikimbia.
Bado kauli zako za kishujaa zile zile za kumpenda Irene Uwoya?
Irene Uwoya nampenda sana. Anajua Irene Uwoya anakupenda sana. Najitangaza hapa nasema nakupenda sana. Mwanamke mzuri, una kila sifa ya kupendwa. Salute sana.
Unatamani siku moja awe ndo wife material? Kikweli kweli yani.
Ni blessings za Mungu. Hamna mtu ambaye anakataa mke babu. Mimi nakubali Irene Uwoya aje hapa. Si kesho mimi natangaza ndoa kama vile mwanangu Dulla Makabila.
Dula katangaza ndoa.
Unacheza eh.
Katangaza ndoa kwa nani? Hebu nipe hizo maana.
Hamna, sasa nimesema kama yeye mwanangu sikaoa juzi. Si alioa hapa Dula au hajaoa?
Kamuoa nani?
Wewe unataka kufukunywa mambo sasa.
Yaani kama ndo unanipa mwanao.
Tuachane hizo mada, niambie.
Dulla Makabila amemuoa nani au katangaza ndoa kwa nani?
Alimuoa Zailisa shemeji yetu.
Sasa alimpa taraka?
Hapo sawa sasa. Alimpa talaka.
Kwani wewe hujui kwamba Zailisa sasa hivi inasemekana kwamba yupo kwenye mahusiano na Haji Manara, msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, ambaye kidogo amefungiwa hapa katikati.
Naweza nikasema wako kwenye mahusiano sawa, lakini mimi siwezi nikasema ndio kweli wako kwenye mahusiano. Siwezi kuelewa in deeply kwa sababu wao ndo wanajua situation nzima. Yeah.
Na tumeona Dula na Rushaina kama kuna urafiki unakuja, kwa sababu wewe ni rafiki yake Dula. Hebu tuchane kidogo, kuna ukweli kwamba wapo nao kwenye mahusiano?
Sasa hiyo mimi sielewi, hiyo mimi sijui.
Umetuambia.
Hamna, mimi sijui kweli tena Gabi. Ningekwambia wewe kakangu siwezi kuficha. Sielewi chochote.
Serious?
Yeah, sure.
Unatamani kama kuongea na Dula ukamshauri kitu kuhusiana na mahusiano kipindi hiki ambacho unasema ufahamu chochote, nini kitokee kwa Dula kama anataka kuingia kwenye mahusiano? Azingatie vitu gani?
Unajua bwana, kuona mwanamke kunahitaji utulie, utulize akili, usikurupuke. Sababu wanawake wana vitu vingi, wanaume wana vitu vingi. Kwa hiyo sisi angalia mwanamke ambaye anaendana na tabia ambayo unaitaka. Si ushanielewa hiyo mzee?
Kwa hiyo nataka kuniambia Dula kwa Zailisa alikurupuka?
No, sina maana hiyo. Umeniuliza swali kwamba nini tumshauri. Kwa hiyo nasema angalie mwanamke ambaye kwake atakuwa yuko sahihi.
Watu wanajiuliza mara mbili mara tatu, Nagwa kwenye Kazamoyo nini haswa watu waliona kwa Nagwa wakaamua avutwe pale? Kati pale kama masela wako wengi sana, lakini akaamua kuvutwa Nagwa. Nini haswa?
Mimi naamini ni kipaji, ni kipawa kwa sababu kuna watu wengi, lakini pia ni bahati kwa sababu kuna watu wengine wanatamani hizo nafasi hawajapata. Kwa mimi nimepata, namshukuru Mungu. Kidogo changu kikubwa chao. Kwa hiyo kwenye hiyo nafasi watu wengi walikuwepo, walitamani kuwepo, lakini Mungu amenibless mimi. Kwa hiyo ni nafasi ambayo mimi na mashabiki zangu, kwa sababu wao walikuwa wameona. Unajua wao pia mashabiki wanajicho, wakimuona mtu pale anaweza kukaa. Kwa hiyo mpaka unaona mimi nimeingia pale na mimi nimeingia msimu wa tatu. Kwa hiyo ni mashabiki pia walichagua.
Ni kitu gani ambacho watu wakijui kwa ngoma Nagwa?
Waamini tu kwamba Nagwa sio mtu mbaya. Nagwa ni mtu ambaye anakuja kufanya vitu vingi sana.
Zamani ushawahi kukaba, tena mtu alikuwa anaenda msikitini asubuhi ukamkaba ukamchukulia. Bado unaendelea na tabia zako za ukabaji?
Sasa hapo wenyewe.
Oya, oya, oya. Hapo utakaa. Bwana ngoma Nagwa anataka kama kunianzishia na mimi nini? Anataka kukumbuka zile tabia zake za zamani. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, hapa ni Savoy ambapo leo anapongezwa Mkubwa Fella, au sio bana? Hii inaitwa December to Remember. Kaumo nyuma ya kamera ndugu yangu wa nguvu kabisa aitwa Zaka Zakaria, ndio mpango mzima kanyosha kinoma noma. Mimi ni Gabi Mtanzania, kanyaga ya timbe kaumo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.